Senator wa Mombasa 2027.
Tena Mombasa hii Ghasia hii contradict.
Siaya, Siaya. Siaya. So, Mr. Speaker, nataka niongee haraka haraka ili tuwachane na hii mambo ya siasa ya leo.
Rudia hapo vizuri.
Mr. Speaker, chenye naenda kusema hapa inaenda kuonyeshwa kwa news ya saa 3, Mr. Speaker. Raila Amolo Odinga hata kisimama 2027 ati asimame na Ruto, eti asupport Ruto na Stephen Kalonzo asimame, Stephen Kalonzo Musyoka anaweza shinda asubuhi na mapema. Hii naambia for free. Asubuhi na mapema. So Mr. Speaker, nikienda kwa mada direct, nataka kuambia Caleb Amisi ya kwamba nimesikia unapeleka table, sijui unataka kutable impeachment ya William Samoei Ruto.
Ushafika?
Beta ufanye kazi yenye ulichaguliwa na watu wako, ufanye kazi. Lakini kuniambia unataka kuimpeach William Samoei Ruto, hiyo ni ndoto ya mchana, haiwezekani. William Samoei Ruto wenye wako pale parliament ni kama mabibi zake, wale ni kama mabibi zake, na wale watu wanafanyanga kitu William Samoei Ruto anasema. So wale wawezi impeach William Samoei Ruto hata na ndoto, wawezi, kwa sababu hiyo ndio banki yao.
Kwa ndoto wanaweza bwana.
William Ruto ni banki yao. So Caleb Amisi, pia sisi tungependa William Samoei Ruto aende nyumbani, lakini hatuna namna, hatuna nguvu.
Eyawa.
Unajua hata kama bibi amekusinya kwa nyumba na ni bibi wako tu, ikifika usiku lazima ile kitu isimame umfanye kazi. So Mr. Speaker, nataka kusema hivi, William Samoei Ruto tukupendi, lakini hakuna kitu yenye tunaweza fanya.
Kitu gani? Eyawa.
Hatukupendi. Hiyo ni for free na kuambia tu hatukupendi.
Eyawa.
Ndindi Nyoro na Babu Owino, nataka kuambia hivi ya kwamba you can make it without or with party. Hiyo naambia for free. Naambia for free. Ndindi Nyoro na Babu Owino, watu wamechoka na ODM, watu wamechoka na UDA, watu wamechoka.
Sema wewe.
ODM inachagua maviongozi wenye wafanyi kazi, kazi yao ni kuweka tumbo kwa parliament, hawafanyi kazi.
Point of information from Umoja.
So ningependa kuambia Babu Owino, ODM inakuharibia jina.
Chukua point of information.
Chap chap, kuja chap chap, nataka kuenda Mombasa.
Chukua point of
Asante sana, asante sana member mwenye ako floor. Huwa nakuambia hiyo nakuambia kila siku. Ukiongea sikiaga, wacha kuongea ati sisi watu. Sema mimi, tumia wewe. Sema mimi kama Oria nimechoka na ODM, sio sisi.
Eyawa.
Mr. Speaker, asante sana for point of correction.
Haya, malizia.
Baba yangu alinipigia leo asubuhi akasema amechoka na ODM.
Eyawa.
So I'm presenting my dad. Amechoka na ODM. Bibi yangu aliniambia asubuhi, Mr.
Wana hata girlfriend kubabu.
Speaker, amechoka na ODM.
Mr. Speaker, huyu jamaa ana girlfriend anakuja ana bibi yake amevaa
Amechoka na ODM. So Mr. Speaker, lazima tusemane ukweli.
bibi yake bibi gani? Ana hata girlfriend.
Watu wamechoka na ODM.
Then huko ati bibi yangu gani?
Nataka kusema hivi, kama kuna mtu yeyote mwenye anaota atakuja kukampeni na kampuni ya ODM, sisi kama Wakenya hatutachagua.
Bibi anakula matiti yako. Anazuia kukua na huyu angalia huyu kitu fulani.
Hatutachagua.
Kama hakuna unga huyu atanisa.
ODM ndio party imebeba watu kama wakina Junet, watu wana grab shamba za watu.
Umeona? Na ore maneno sana
So nataka kuambia Babu na Ndindi Nyoro, mushikane hivyo hivyo, na sisi tuko nyuma yenu with a full support. Hatutalamba matako ya mtu this time round.
Eyawa.
This time round tunataka maviongozi wenye wanajua shida ya ground, yenye wanaelewa shida yenye inakumba wananchi. So nataka tu kuambia watu wa ODM ya kwamba sisi this time round Raila Amolo Odinga amesimama mara tatu, mara tano. Sasa niseme mara sita juu ya hiyo ashaanguka.
Eyawa.
Atakuja kusimama tena 2027 ikuwe mara saba, anguke tena. So ningependa kuambia Raila Amolo Odinga, yes, tunakupenda tukatai, lakini najua 2027 Nini AU ushaanguka, hiyo tumeweka docket. 2027 unakuja unaanguka, wakina Babu Owino na Ndindi Nyoro wanakuwa president of this Republic of Kenya. Tumechoka.
Hao ni hiyo ni ndoto.